Hello Africa. Afrika yapendeza, Afrika yavutia. Karibu nyumbani, karibu Afrika, karibu tuendeleze harakati. Mimi ni Mwafrika, najivunia kuwa Mwafrika. Back to Africa Movement.
Mifereji ya damu kuelekea Ethiopia, sehemu ya 5. Lengo la jumuiya hii ilikuwa ni nini? Jumuiya ya Akazu. Akazu kama nilivyoelezea kuwa ilikuwa na watu wenye ushawishi kwenye jamii ya Rwanda, hasa kwa Wahutu. Lakini wote walikuwa ni Wahutu wenye msimamo mkali, kama ambavyo wenyewe walijipambanua kwenye nyaraka zao za siri kwamba lengo lao lilikuwa ni kuona Rwanda with zero Tutsi, Rwanda yenye Watusi sifuri. Hii ndiyo sababu wa muda mwingine mafungamano ya jumuiya hii kuitwa Zero Network. Kiu yao kuu ilikuwa ni kuona watesi wao wa kale Watusi hawapo ndani ya ardhi ya Rwanda. Sasa kwa nini Habyarimana afungamane na watu wa design hii? Nimeelezea hapo awali kwamba ushawishi wa Habyarimana kwa wananchi ulidolola kupitiliza. Pia kule mwanzoni kabisa nimeelezea kwamba Wahutu ni asilimia 84 ya Wanyarwanda wote. Kwa hiyo ili uweze kuitawala Rwanda ni vyema kuhakikisha kwamba unaishika mioyo ya Wahutu wote. Lakini Wahutu hawako tayari, walikuwa wametumbukiwa na nyongo dhidi ya Habyarimana. Kwa hiyo mkewe alianzisha mafungamano haya na Wahutu, hasa wenye ushawishi mkubwa, japo wana msimamo mikali, kwa lengo la kuiteka upya tena mioyo ya Wahutu. Pia Wahutu hawa wa Akazu ilikuwa kwa faida kwao kufungamana na Rais Habyarimana ili kushawishi kutungwa kwa sera za kuwabagua Watusi. Uwezo wa jumuiya hii ya Akazu sana sana uliwasaidia Wahutu wenyewe wenye msimamo mikali kufanikisha sera zao na chuki yao dhidi ya Watusi. Lakini haukuwa na manufaa sana kwa Habyarimana, kwani ushawishi wake uliendelea kudorora na kuambulia kuungwa mkono mtaani na Wahutu tu wenye misimamo mikali pekee, huku sehemu kubwa ya jamii ya Rwanda ikiwa kinyume chake. Nilielezea pia hapo mwanzo kuhusu vikundi vidogo vidogo vya waasi wa Kitusi walioko kwenye ukimbizi nchi jirani za Rwanda vilivyokuwa vimebatizwa jina la Inyenzi, yaani Mende, kufanya mashambulio ya mara kwa mara bila mafanikio yoyote. Lakini mwanzoni mwa mnamo mwaka 1973 Habyarimana alipochukua nchi hii, hali ilitulia kidogo na hata Inyenzi walikuwa kimya. Lakini baada ya Habyarimana kukengeuka tena kwa hali ya juu na mateso kwa Watusi kurudi, Inyenzi walianza tena mashambulio yao. Safari hii vikundi hivi vilikuwa na dira madhubuti na thabiti zaidi. Walitaka kukomesha milele mateso dhidi ya Watusi nchini Rwanda. Mfano mzuri, Watusi hao ambao walikuwa wamejiapisha kukomesha mateso hayo ya ndugu zao nchini Rwanda walikuwa ni wale ambao walikuwa wanaishi uhamishoni nchini Uganda. Hawa walikuwa ni dira madhubuti, weledi na morali ya kuwaokoa ndugu zao Watusi ndani ya Rwanda. Pale Uganda kulikuwa na maelfu kadhaa ya Watusi ambao walikuwa na morali hiyo ya kukomesha mateso ya ndugu zao waliosalia Rwanda na kuondoa uongozi gandamizi wa kidikteta. Lakini kati ya hawa maelfu wote kulikuwa na Watusi wawili ambao walikuwa ni muhimu zaidi, walikuwa na morali zaidi na weledi zaidi. Watusi hawa wawili naamini historia yao itabakia hata miaka 300 kutokea leo hii. Na waongelea Paul Kagame na Fred Rwigema. Nafahamu wengi wamesimulia mengi kuhusu mauaji ya kimbari ya Rwanda ya mnamo mwaka 1994, na hata makala hii ndiyo lengo lake kuu kujadili tukio lile lile la kihistoria. Lakini tangu mwanzo nimeanzia mbali zaidi, tangu kuanzishwa kwa taifa la Rwanda karne kadhaa zilizopita, nikiwa na lengo la hasa la kuonyesha kiini cha mgogoro wa Wahutu na Watusi ni upi na walifikaje kwenye mauaji ya kimbari ya mnamo mwaka 1994. Katika kujadili kwangu huku kiini cha mgogoro, kabla sijatosa miguu yote kuongelea mauaji yenyewe ya mnamo mwaka 1994, sitakuwa nimekata kiu kama sitawaongelea watu hawa wawili na chimbuko lao na kuibuka kuwa wakimbizi wenye ushawishi zaidi, Paul Kagame na Fred Rwigema. Pia sitasahau nimekata kiu kama sitochambua ni kwa namna gani Paul Kagame na mwenzake Fred Rwigema wakiwa bado ni wakimbizi nchini Uganda, lakini waliweza kuiweka kiganjani mwao serikali ya Yoweri Museveni Kaguta.
Sitakuwa nimekata kiu kama sitaelezea ufundi walioutumia mpaka kupata nyadhifa ndani ya baraza la mawaziri la Uganda, wangali bado ni wakimbizi. Lakini pia sitakuwa nimekata kiu kama sitoelezea namna ambavyo waliwaunganisha Watusi 500 tu na kuanzisha harakati za kijeshi ambazo zilikuja kung'oa madarakani ama kuling'oa madarakani jeshi la Kihutu lenye maelfu ya maafisa wa kijeshi na silaha za kisasa. Lakini pia tutajadili namna ambavyo Paul Kagame alifunzwa na kufundishwa na idara yetu ya Tanzania ya Usalama wa Taifa kabla ya kuanza kuitwa TISS na hatimaye kuwa jasusi mbobezi wa daraja la kwanza vile ambavyo yuko sasa. Nimeelezea hapo juu kwamba lengo kuu la makala hii ni kujadili mauaji ya kimbali ya mnamo mwaka 1994, lakini nimeanzia mbali tangu historia ya taifa la Rwanda kwa makusudi kabisa ili kuonyesha kiini cha tatizo. Kwa sababu ya mauaji ya mnamo mwaka 1994 ni matokeo ya tatizo kubwa la muda mrefu lenye mizizi ya karne kadhaa nyuma, ambao mizizi hiyo ilikuja kumea mnamo mwaka 1994. Kwa hiyo kabla sijajadili tukio lenyewe la 1994, nataka tufahamu mnyororo wa matukio muhimu ambayo nimeyaelezea hapo mwanzo kwamba kiu haitakata kama sitayajadili. Lakini pia kuna msululu wa wahusika na matukio ambayo vitabu vya historia kwa makusudi au kwa kutokuwa na uelewa nayo hayasemwi. Naamini hayasemwi kwa makusudi kabisa. Katika sehemu ijayo nitajadili na kuchambua na kuelezea wahusika, mfululizo wa matukio na yale ambayo yalitokea nyuma ya pazia mpaka kufikia mauaji ya kimbari ya mnamo mwaka 1994 yaliyogharimu maisha ya watu karibu milioni 1, ambao wauaji wao walisema mifereji iendayo Ethiopia. Usikose makala hii sehemu ya 6, mifereji ya damu ielekeayo Ethiopia. Karibu ndani ya HMG.